Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Best TV. Unakumbushwa kubonyeza subscribe button hapo chini ya video yako. Kumekuwa na simulizi nyingi kwa wanahistoria ya kwamba binadamu ametokana na sokwe. Basi leo hii Best TV tunaangaza theory za mwanadamu, kwa maana ya nadharia ya mwanadamu. Zipo theory mbili. Ya kwanza ni theory of evolution of man, ikimaanisha kwamba ni nadharia ya mageuzi ya binadamu kutoka kwenye sokwe na kuwa binadamu wa kawaida. Lakini theory ya pili ni theory of creation from God, ikiwa na maana ya kwamba ni nadharia ya mtu kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Wacha tusidadavue nadharia hizi mbili. Tuanze na nadharia ya kwanza, Theory of Evolution of Man, nadharia ya mageuzi ya binadamu. Kwenye vitabu vingi vya historia vinaeleza ya kwamba binadamu alikuwa sokwe na kutoka kwenye sokwe mdogo mdogo na kuelekea kwenda kwenye ubinadamu. Yani yule sokwe unayemuona leo ndiyo binadamu alivyokuwa kipindi hicho. Wanahistoria wanaendelea kuthibitisha ya kuwa binadamu ni kweli alitokana na sokwe, kwa sababu hata ukimtazama sokwe ana vidole vitano kama alivyonavyo binadamu, lakini pia uso wake unafanana na binadamu. Kitu kingine alichonacho sokwe ni mkia, ambapo wanahistoria wanasema kwamba hata binadamu ana mkia pale unapoishia uti wa mgongo. Bado wanahistoria hawakuishia hapo, wakarudi na kusema kwamba binadamu ana nywele na vinyweleo sehemu mbalimbali ya mwili wake kama alivyonavyo sokwe. Ni vile tu binadamu ametoka kwenye usokwe na kuwa binadamu. Hivyo basi, baadhi ya vinyweleo vinapungua kwenye mwili wake. Kwa mujibu wa wanahistoria, binadamu alikuwa sokwe na kutoka hapo akawa mtu anayesimama hii leo. Kwenye theory of creation from God, yani hii ni nadharia ambayo inaeleza binadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Ni moja ya nadharia ambayo dini zote duniani zinaikubali ya kwamba ndiyo kitu sahihi. Tukitazama kwa dini ya Kikristo, inaaminika kwamba binadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu aliye juu na sio vinginevyo kama theory ya kwanza inavyosema. Lakini pia tukirejelea katika dini ya Kiislamu, inaamini ya kwamba binadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia tukirudi kwenye maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu katika dini zote, ni kwamba Mwenyezi Mungu aliumba binadamu wawili, ni Adam na Hawa au Adam na Eva. Ndiyo binadamu wa kwanza kutua duniani na ndiyo walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Sawa sawa hii. Hivyo basi, theory ya creation of God inaaminika ndiyo theory yenye nguvu kuliko theory of evolution of man. Hivyo basi, duniani kote watu wengi wanaamini kwamba binadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Ukifuatilia mijadala mbalimbali ambayo inaendelea kuhusiana na binadamu alikuwa sokwe ama binadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu, watu walijadili na kusema kwamba binadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu na sio sokwe, lakini wanahistoria wanasema binadamu alitokana na sokwe. Bas, binadamu ametokana na Mwenyezi Mungu, yani ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Hii ni Best TV. Usisahau tu kubonyeza subscribe button hapo chini ya video yako. Msimulizi wako ni mimi wa kila siku, Mbwile Musa.